Makumi ya kina mama kutoka kaunti ya Meru wameandamana katika mji wa Meru wakikashifu kile wanachosema ni kudhulumiwa kwa aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Wakizungumza na NTV Mashinani, kina mama hao wameonyesha kukasirishwa kwao na idara ya usalama kwa kukatiza mikutano yake na hata kuwasaidia wasiojiweza katika jamii na kuwavuruga na vitoza machozi Jumapili mbili mtawalia. Anaarifu mwanahabari wetu Macharia, kunradhi, Machachari, huyu ni Sam Wanyoike kutoka eneo hilo la Meru.
Baadhi ya akina mama kutoka kaunti ya Meru leo hii wamefanya maandamano wakikashifu tendo la kudhulumiwa kwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Moja kwa moja tutaweza kuzungumza na akina mama hawa ili watuambie ni nini kilichowakasirisha hivi.
For instance, hii siku tulikuwa Kegochwa, the wananchi walikuwa wapole kabisa, very very calm. Walikuwa wanasema mama akuje aseme kenye anataka kusema, apeane vitu zake, arudi. Lakini ghafla bin bu venye tu mama alifika, that's when police started throwing tear gas canisters. Sasa tunashindwa polisi wenye wanafaa kuprotect wakikuwa perpetrators, then where are we?
Tumeona other leaders wakienda pia kugather people. Hao leaders hawaulizwi, lakini mama akienda kugather people awasaidie anaulizwa. So sisi tuna condemn abuse, tuna condemn discrimination.
Mbona Kawira apewi heshima ile ulikuwa unasema apewe, na mpaka saa hii haujaongea? Kwani wamama wa Meru wamekuwa watu wa kushibishwa na tear gas?
Sisi tuambiwe kama kuna sheria ambayo inaweza kututenga, akina mama wajitenge wakae kando, na kama hata kuna chama tunaweza kuunda ya akina mama pekee, tuunde, tuanze kuchukua kutoka kiti ya president mpaka ile kiti ya chini, ndio tuweze kujiongea.
Wakati alikuwa gavana, tuliambiwa ya kwamba anaokolea na vitu vya serikali. Saa hii alitoka kwa ugavana, tunaokolea sasa na vitu za kaunti ama ni vitu zetu? Kwa hivyo tupewe haki kama kanisa, tufanye kazi ya Mungu vile tunafaa kufanya.
Naam, hizo ni sauti za akina mama. Nami sina la ziada nikiripotia NTV Mashinani kutoka hapa kaunti ya Meru. Jina langu ni Sam Wanyoike.